Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
Sina swali, nilikuwa nataka tu kusilimu kwa sababu venye naona dini ya Kiislamu hao si wana take time yao kuomba, unajua geda fulani time fulani wanaomba na ni kila saa.
Asante sana. Ndugu yetu huyu, ndugu katika Adam, naona amefanya maamuzi yeye mwenyewe, anasema anataka kuwa Muislamu, na sababu ya msingi ambayo ameitoa ni kwamba Waislamu they take their time to worship. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji mnaoendelea kufuatilia Straight Path Dawah Channel, na karibuni sana kwenye utazamaji ulio bora kabisa. Ni kipindi cha Dawa Mitaani na mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Hapa tuko County 001, sehemu inayojulikana kama Mama Ngina, na tumekuja hapa ili kusemezana na watu wa aina mbalimbali, watu wa imani mbalimbali, ili kufikisha ujumbe wa Uislamu na vile vile kujikumbusha katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuyafahamu. Na kama unavyoona hapa ni sehemu ambayo imeandikwa no tuktuks, motorbikes, yani watu wa bodaboda hapa marufuku kupita. Watu wa tuktuk vile vile marufuku kupita. Hapa wanaruhusiwa watu wa dawa peke yao na wageni wanaoingia katika maeneo haya ili kupata burudani na kupata raha ya Mombasa. Kwa hivyo kaa hapo, utazame, utulie, ujifunze na Mwenyezi Mungu akuongoze. Kwa hivyo ungana nasi ili tuweze kupata faida insha Allah, wabillahi taufiki.
Habari ya
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Amen.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Purity Akelo.
Purity Akelo.
Akelo
Nango.
Beranya.
Hey, ninyakanye.
Anyamias.
Okay, vizuri sana. Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu. Na leo tuko hapa mtaani tunasemezana na watu wa imani mbalimbali, Wakristo, Waislamu, wasiokuwa na dini.
Kabisa.
Hasa wewe dada Akelo, unajua nini kuhusu Uislamu?
Sijui kitu.
Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo? Niko na walimu hapa, watakujibu, alafu endelee na biashara yako.
Mimi ndio ningependa kuwa Muislamu, manake watu wangu wote wamesilimu, mimi peke yangu. Sasa sijui naweza fanya nini?
Mashaallah. Anataka kuwa Muislamu kwa kuwa watoto wake wote, yeah?
Familia yangu yote, wangu wote.
Takbir. Hasa kuwa Muislamu kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja asiyekuwa na mshirika, hana partners, ni mmoja hivi, na huyo ndiye anayestahiki kukusudiwa, kuombwa, kutegemewa na viumbe vyake vyote. Sasa nasikia kuna mwingine pia. Njoo hapa pia usikilize. Hasa huyu dada yetu angependa kuwa Muislamu. Kwa hivyo hata sasa hivi uko tayari kuwa Muislamu?
Uko tayari?
Vizuri sana. Unaona Mungu amekuleta.
Kabisa.
Fanya namna hii. Alafu utarudia maneno ambayo nitakutamkisha, sawa? Rudia nyuma yangu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah. Kwa ashhadu anna Muhammad Rasulu lahai.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa unaona hivyo ndio inaitwa shahada, kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja anayestahiki kuabudiwa. Ukisikia mtu anatoa ushuhuda sehemu bila kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ushuhuda wake mtu huyo haufai. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa vile watoto wako ni Waislamu, hebu nitajie majina yao tusikie.
Nina Rahma, alafu na Zainab, alafu nina Hassan na Omar.
Mashaallah. Allahu Akbar. Sasa wewe mwenyewe ungependa kuitwa jina gani? Naona una majina mazuri mazuri hapo ya wanao.
Unless nyinyi mkinipa.
Sheikh Abbas, hebu njoo umpe jina huyu dada yetu. Alafu umpe nasaha kidogo ili tujue atasaidika vipi kuendelea na kupata elimu ya dini.
Kweli kweli. Ah, kwanza leo tuko mwezi gani sijui?
Tuko katika Safar ama August.
Safar. Au mwezi wa 8. Sasa hiyo jina itakuja. Labda mimi ni kwa sababu na Zainab. Labda mimi ni suggest labda Khadija. Naona inaweza kuwa mzuri.
Sawa.
Sio eh?
Sawa.
Sasa umesema wewe uko within hapa, unaishi hapa Nairobi.
Naishi hapa Mombasa.
Mombasa hapa. Shazoea Nairobi. Pale huko kuna msikiti karibu.
Kuna msikiti karibu.
Mashallah. Sasa wewe kwa sababu uko na watoto, kwanza utambue umesilimu, pili msikiti ambao kwamba uko karibu, unaenda pale unaambia kwamba mimi nimesilimu, nataka kupata elimu, utapata bure. Niko na kitabu saizi ambayo kwamba itakusaidia, nitakupa bure.
Ndio. Ndio.
Halafu unajua ukisha silimu hivi ni vizuri naye pia unapata kidogo mavazi ya kujistiri. Niko na zawadi yako pia saizi. Kabla utoke hapa, utatoka umevaa vizuri. Ukifika pale nyumbani Zainab akikuona anasema kweli mama ni hivi, unaambia kabisa. Si ndio?
Furahia.
Umechagua dini nzuri, hii dini ni ya manabii, haujakosea. Na kama ulikuwa unatamani kusilimu ni muda ilikuwa haijafika. Lakini sasa muda umefika wa kusilimu, chaguo ni bora. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo acha nikuletee zawadi yako saa hizi. Kwanza kuletee kitabu kimoja na usome kwa sababu ndio muhimu. Nikuletee kitabu kimoja, nikuletee nguo moja ya kujistiri, alafu naye vile vile kama unaweza pata pia kopi ya Qur'an itakuwa mzuri. Na ufanye kazi yako, usiwache kazi yako, endelea na kazi yako, lakini muda unajitengea kama 1 hour upate masomo. Sawa eh?
Naam, asante sana. Mletee ili na yeye aweze kujifunza. Sasa mwingine ameenda wapi? Brother, naomba unisalimie. Usipite tu, salimia watu hapa. Hawa ni wananchi wenzako. Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu, na wewe tuambie unaitwa nani?
Naitwa Jesse. Jesse.
Je?
Jesse.
Jesse. Oh, yes, yani kwa Kiswahili. We ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Asante sana. Wakristo ni marafiki zetu na hatuna ugomvi wala uadui na Wakristo. Hapa jisikie kwa amani kabisa. Unajua nini kuhusu imani ya Waislamu? Naomba Sheikh karibia hapa. Huyo anaitwa Sheikh Isaac. Una swali gani ama unajua nini kuhusu Uislamu kwanza?
Waislamu nawajua kwa muda mrefu ndio. Lakini sasa kiimani ndani kuingia zaidi sijajua vile.
Hujajua. Una swali gani ungependa kuwauliza ili wakujibu?
Mimi labda wanifafanulie zaidi.
Yaani wakufafanulie zaidi nini maana ya Uislamu, na ukishapata ufafanuzi wake unaweza ukaamua kuwa Muislamu.
Labda.
Asante sana Sheikh Isaac, atakufafanulia vizuri nini maana ya Uislamu, na unakaribishwa katika dini ya Uislamu kama mama yetu huyu vile vile amejiunga na dini ya Uislamu.
Asante sana kwanza kwa nafasi yako na wakati yako ambao umetupatia. Kwanza Uislamu. Uislamu maana yake ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili maana yake unyenyekevu. Islam kwa lugha nyingine za kusema ni amani ama salama. Islam inatokana neno salama, maana yake peace. Unaposema mimi ni Muislamu, maana yake umesubmit, umenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ukisema mimi ni Muislamu, maana yake umenyenyekea amri na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na sheria zake kuzifuata. Umeelewana vizuri eh? Hiyo ndio maana ya neno Islam. Maana yake unyenyekevu au to submit the will of your creator. Maana yake umenyenyekea mbele ya Mola wako aliyeumba, sheria zake, maamrisho yake na kuyafuata. Huu ndio Muislamu. Sio kuwa ni Muislamu lakini haswali, Muislamu lakini ni mlevi, Muislamu lakini anafanya kitu ambaye katika Uislamu haikubali. Kwa hivyo ukisema mimi ni Muislamu, maana yake umeamua kufuata sheria na maamrisho aliyetupa Mola wetu, maana yake umesubmit. Umeelewana vizuri eh? Na manabii wote ndio dini ambayo waliofundisha Uislamu. Maana yake kumfuata Mwenyezi Mungu. Kwa mfano unaposoma kitabu cha Biblia Mathayo 11:29, Yesu asema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mnyenyekevu maana yake ni mtu aliyetii kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu asema yeye mwenyewe ni mnyenyekevu wa moyo. Na ukiangalia katika manabii wote katika imani ya Kiislamu, tunaamini manabii wote ambayo walitumwa na Mungu bila kubagua hata moja. Yesu tunamwamini, Musa tunamwamini, Ibrahim na manabii wote waliotumwa na Mungu. Sisi kama Waislamu hatubagui. Je, wewe ushapata habari kidogo za kumhusu Nabii Muhammad?
Nilikuwa nimepata ndio kwa marafiki juu niko na marafiki wengi wa Waislamu lakini sasa wengi walikuwa wananieleza.
Ndio. Asante. Na asante. Na uliposikia Muhammad kama alifundisha imani gani? Si Muislamu moja kwa moja.
Yeah.
Alafu Yesu naye aliwahi kuwa duniani na alikuwa kabla ya kuja Nabii Muhammad. Naye Yesu alipokuja alifundisha imani gani? Kwa sababu leo kuna Mkristo na kuna Muislamu. Muislamu anaamini Mtume Muhammad na Wakristo wanaamini Bwana Yesu. Sasa hapa kidogo unakuta kuna gap kidogo baina ya Waislamu na Wakristo. Je, huyu Bwana Yesu alifundisha imani gani?
Yesu Yesu alifunza kitu cha kwanza, alisema kila mtu tukae tukipendana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni imani ya upendo.
Ndio. Ndio.
Asante.
Ndio.
Na hakuna vile naweza kosa kupenda huyu na nipende huyu, tupendane sisi sote.
Ndio. Ndio. Ama nirahisishe swali kwa mfupi, niulize tu. Waislamu wanaabudu wapi?
Waislamu si tunaabudu wote Mungu mmoja.
Wanaabudu wapi? Asante. Tunaabudu wapi sisi?
Mko Muslim?
Aha, kwa msikiti yani.
Kwa msikiti.
Asante. Na we Jumapili ikifika unaabudu wapi?
Nenda kanisani.
Kanisani. Yesu alipokuwa hapa yeye mwenyewe aliabudu wapi?
Hapa. Sisi Wakristo tunasema alikuwa kanisani.
Alikuwa kanisani. Je, kuna mahali popote pengine katika Biblia ushamsikia pasta akifundisha kwamba Yesu wakati mmoja ameenda church?
Ah.
Haujawahi kusikia? Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambaye pasta hajawahi kufundisha katika maisha yako yote. Yesu mwenyewe kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Unaamini Biblia?
Mimi?
Ndio.
Eh.
Haya, nafikiri hapa niko na Biblia na niko na kitabu cha Waislamu. Biblia niko naye na niko na Quran. This is the Bible. Sawa eh? Naomba nifunguliwe hapa katika hiki. Naona hii ni Qurani na hii ni Biblia. Sawa eh? Hebu tufungue andiko moja tu tuangalie Yesu alipokuwa duniani alikuwa anaomba Mungu wapi? Yesu anasema jifunzeni kwangu mnifuate mimi Bwana Yesu. Hebu sikia Yesu anasemaje? Kitabu cha Luka 4 aya yake ni ya 16.
Unajua kujisomea? 4:16 Luka. Hapa akaenda.
Akaenda Nazareth.
Nazareti,
Soma kwa sauti usiogope.
Hapo alipokelewa
hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Aha. Inasema Bwana Yesu huyo akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo kawaida ya Bwana Yesu siku ya ibada alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini kwanza? Kabla tuendelee chini kidogo.
Hapo mimi si Mswahili, sasa sina jibu.
Aha, wewe sio Mswahili. Hata mimi sio Mswahili sana, lakini walioandika kitabu hiki walifafanua maana ya neno sinagogi kwa lugha ya Kiswahili ili mimi na wewe tusipate shida. Sinagogi wasema maana yake nini? Ndio hii hapa.
Msikiti wa Yahudi.
Ala, kumbe walioandika Biblia umesema?
Shehe, sijasikia vizuri eti.
Msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe Wayahudi walijenga msikiti. Yesu alipokuja akaingia wapi?
Msikitini.
Na ukimwona mtu kawaida yake akiingia msikitini huwa ni wa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo hapo tumuite Yesu nani?
Muislamu.
Na wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kwa hivyo unafaa kumfuata nani?
Ah. Yes.
Unafaa kumfuata Yesu. Na ukimfuata Yesu kwa imani yake, ina maana utaingia wapi?
Msikitini.
Je, kaka uko tayari kuingia msikitini kama Bwana Yesu?
Hapo naye mtanipa muda kidogo nifikirie kwanza.
Aha. Tutakupa muda kidogo ufikirie kwanza. Wala haina neno kwa sababu uamuzi ni mzuri. Uamuzi wako ni mzuri, ukileta uamuzi kutoka ndani ya moyo wako itakuwa ni sawa. Pamoja eh? Huyu dada unamuona kwanza amesilimu. Baada ya kumsilimu tunampatia mavazi ambayo ni ya kustiri mwili wake. Sasa mimi nataka nikupatie kama hii. Wasemaje? Because Yesu ameniambia Ukiona rafiki yako kama huyu ambaye hana kama hii, mpatie.
Kama
Hebu nisomee mwalimu. Naomba nisaidiwe, weka chini msaidie. Mashallah, Allahu akbar. Amependeza kweli. Dada kapendeza kweli, mashallah. Hiyo ni ya kichwa nayo. Mashallah.
Wewe vile unapendeza. Sio?
Allahu akbar, Allahu akbar. Mashallah. Sasa umependeza sasa, umekaa vizuri kabisa.
Hii
Hiyo nayo Qur'ani ambaye ni tafsiri pia, na kuna kitabu ya sala, kujifunza sala, mafundisho yake
tafsiri peke yake. Hii ya kujifundisha sala. Tena kwa mwalimu akupe akunini hiyo, mwambie nimesilimu ni
atakuelekeza pia. Haya, mpe tusome andiko moja na mimi nimpatie brother nguo yake moja kama hii ambayo nimevaa, naye asikie raha. Hebu sikia Yesu anasemaje? Yesu asemaje ndani ya kitabu cha Luka 3?
Luka 3.
Mwenye
Kidogo tuambie namba yako ya simu.
So hapa mnapatikana wapi?
na
Hapa nyinyi mnapatikana wapi?
hapa sisi hapa kwa Mombasa tuko na ofisi Mtopanga. Mtopanga pale Mewa Posta.
Mimi kibinafsi, mimi mwenyewe acha niseme ukweli.
Ndio. Ndio.
Mimi Mombasa mimi mgeni.
Aha, wewe mgeni.
Mimi mgeni Mombasa.
Basi, aha.
Niko na wiki 2 hii Mombasa.
Ndio, wiki mbili. Okay.
Lakini naishi kule Msikiti Bilal kule.
Msikiti Bilali.
Kule juu.
Okay.
Sasa huko ukiniambia hapo juu sijapaelewa vizuri.
Aha, pengine tutakupatia namba ya simu mwenye kanzu mbili.
Luka 3:11.
Jambo la kwanza, hapa Mombasa tuko na ofisi, lakini haswa sisi ni watu wa kutoka Nairobi.
Kumbe ulikuwa na vitabu Rama?
Hawa ni watu kutoka Nairobi, lakini pia hapa tuko na ofisi ambaye ni ya wenzetu katika harakati kama hizi ambayo tuko nazo, ambaye inapatikana hapa.
Sijui kama ako nazo.
Tutaweza kukuelekeza na tutakupatia namba ya simu pia kama ukileta uamuzi wako tutakudirect ufanye nini, sawa? Hebu sikia Yesu anasemaje.
Mimi napenda mkijisomea 3:11
3:11 kitabu cha Luka.
11 ni
11 10 11 11 iko hapo.
ndio hii hapa 11.
Ndio hiyo.
Hebu soma.
Akawajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
asante. Mimi nimevaa nini?
Kanzu.
Na Yesu asema yule ambaye hana kanzu apewe nini?
Kanzu.
Mimi nikikupatia kanzu saa hii ukivaa, ukipita barabarani watu watakufikia umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu ataka uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia saa ngapi?
Saa hizi.
Uko tayari?
Ah, sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ah, naam.
Saa hizi? Asante.
Takbir.
Takbir. Kaka pia ameleta uamuzi wake wa kuwa Muislamu. Na kuwa Muislamu si kazi. Sisi hatuchukui watu sijui kupeleka wapi kupeleka wapi. La, kuwa Muislamu ni maneno tu utakayosema. Pamoja eh? Utarudia baada yangu. Sema bismi.
Eh?
Fanya hivi.
Sema bismi.
Fanya hivi.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Oh, bismi lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu ana Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammadan Rasulullahi. Kwa Kiswahili ujue umesema nini? Sema nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Katika hayo maneno peke yake ndio yanafanya huwe Muislamu. Na hapo ukituangalia hapa, kwa mfano mimi ni Mkamba kutoka Kitui, huyu ni Mkikuyu kutoka Central, huyu ni Mkamba kutoka Kitui, huyu ni Mluya kutoka Western. Yaani hapa katika Uislamu hatuna kwamba kabila fulani, dini fulani. Sisi wote tunakuwa kitu kimoja kwa sababu ya ule Uislamu. Ukiwa hivyo unatuona kama sisi ni watoto wa mama moja, baba moja, lakini tumetoka katika sehemu tofauti na jamii tofauti tofauti. Lakini hii maneno umeyasema hapa inakufanya kuwa wewe ni ndugu yetu sasa. Pamoja eh? You are our brother now. Wewe ndugu yetu sasa. Katika Uislamu kuna majina ya kufahamiana, majina ya kujuana. Je, ni jina gani katika Uislamu ungependa?
Mimi
Ndio.
Maybe Yusuf.
Yusuf. Allahu Akbar. Yusuf ilikuwa ni jina kubwa sana, jina ya moja katika manabii wa Kiislamu tunaowaamini sana. Kwa hivyo brother, kama uko msikiti Bilal, lakini msikiti Bilal uko Kisauni kule, sio?
Navuka feri.
Au kivuko uko Likoni, msikiti Bilali uko pale Likoni pale. Ah, kweli kweli kweli. Basi nitakuorganize na imamu wa msikiti wa Nur. Unajua pale Nur eh?
Nimeiona, nimeiona.
Hapo Nuru msikiti wa pale ni rafiki yangu pale na ustadhi pale na kuna madrasa pale, nita communicate naye, alafu nichukue namba yako, ukifika pale nazungumza naye uweze kupata knowledge ya Kiislamu. Sisi Waislamu uzuri wetu, ukienda hiyo msikiti wa Nuru ni msikiti wetu, ukienda Bilal ni msikiti wetu, ukiwa hapa town msikiti wote, ikifika saa ya kusali msikiti wetu. Pamoja eh? Waislamu wote hatuna msikiti ati huu ni wa kina fulani, huu ni wa kina fulani. Msikiti yote ni ya kwenu na kila Muislamu anaruhusiwa kuabudu. Kwa hiyo utachukua namba yake, alafu tutacommunicate na imamu wa msikiti Nuru pale Likoni, rafiki yangu mashallah, na kuna madrasa pale, wanafunzi wanasoma pale, watu wazima wanasoma pale, na tutaweza kumwelekeza aweze kupata knowledge ya Kiislamu, kwa sababu lazima usome hii dini uweze kuifahamu dini yako, ujue namna ufundishwa nini, uswali namna gani, Uislamu na kuelekeza. Na kusoma dini ni bure. Hiyo ni jukumu la Waislamu kuofa elimu kwako, ni lazima hiyo. Pamoja eh? Na kama umesilimu ukienda mahali popote, kama ni msikitini, pengine hujui kutawadha vile kuoshaosha miguu na nini, unaambia Muislamu wote, mimi nimesilimu, mimi ni mgeni, nisaidie. Hapo hapo atakushika mkono kwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa maana wewe ni ndugu yetu katika Uislamu. Pamoja eh? Kwa hivyo Yusuf, karibu sana. Ustadhi Ramadhan utachukua jina namba yake na jina lake insha Allah taala. Vipi hali yako? Mzima? Wanakuita nani?
Masud.
Masaud. Bila shaka ni Muislamu eh? Asante. Wewe ni mtu wa Mombasa.
Mimi ni mtu wa Likoni Mombasa.
Wewe ni mtu wa Mombasa Likoni. Je, kama Waislamu hapa Mombasa, mna harakati gani pengine kuwafikishia ndugu zetu dini, waweze kufahamu Uislamu, dini nzuri na kuwalia katika Uislamu? Mnafanya mikakati kama gani?
Kwa ukweli iko mikakati ambayo inafanyika kama hapa Likoni, pia kuna muadhara, kuna watu ambao wanatangaza dini ya Kiislamu, na pia tunawakaribisha Wakristo katika dini yetu ya Uislamu ambao ni ya wema na ni ya ukweli na haina vizuizi vyovyote, japokuwa wengi wanasema Waislamu wengi wanafuga majini, lakini hiyo si kweli, kwamba ni dini kama vile vile tunavyoabudu msikitini na kama vile vile wao wanavyoamini kwamba Yesu ni Mungu wao kanisani, basi na wajue pia sisi si hatuamini kama Yesu ni Mungu, sisi tunaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. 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 Ni Mungu. Ni mtu. Asante. Na je, kama Waislamu wa Mombasa, tunaona hii ni sehemu nzuri ambayo watu wanakuja kujifinjari hapa kupata starehe mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Je, mnachukua mbinu gani wakati wageni wamefika hapa kuhakikisha wakitoka hapa wakirudi kule makwao wamepata ile ladha kidogo ya Uislamu? Kwa sababu hii ni maeneo ya starehe na tunakuta watu kutoka kaunti mbalimbali wanakuja hapa kwa ajili ya starehe mbalimbali. Je, tunafanya mbinu gani haswa hapa Mama Ngina watu wakija hapa at least wakiondoka wapate ile message kidogo kuhusu Uislamu?
Naam, kiukweli hiyo ni kama hivi mfano, tungelikuwa kuna baadhi ya maustadhi ambao wanaweza kuingia kama kwa Mama Ngina, ile kutembea kama hivi mnavyotembea, kuwapa darsa ama kuwapa ujumbe kwamba Uislamu ni hivi na ni hivi na ni kitu cha ukweli, basi ingekuwa bora.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kwa sasa hii naona ukiangalia kwa Mama Ngina, utakuwa tu ukitembea utaona tu ni msikiti ni mmoja, lakini hakuna yule wa kutangaza ile dini kwamba hii ndio dini ya ukweli.
Ndio. Ndio. Asante. Kwa hivyo hapa ni changamoto sana kwa watu wa Mombasa na maustadhi wa Mombasa, maimamu wetu. Inafaa watu waamke. Hapa kuna kuja wageni wengi sana kutoka sehemu mbalimbali. Hata ingepatikana zile mapamphlets ziandikwe kwa lugha ya Kiingereza, Kiswahili. Watu na wageni wanapokuja kama ni jamii wa Kikamba, Wakamba wapo waifasiri kwa Kikamba, Wakikuyu wapo waandike who is Muhammad, Muhammad ni nani, iandikwe. Watu wakiingia hapa, wewe ni kabila gani, Mkamba, anapatiwa ile pamphlet imeandikwa kwa lugha ya Kikamba ikiuliza who is Muhammad, nini maana ya Qur'ani, Allah ni nani? Yani mambo kama haya ingekuwa nyepesi watu kuweza kufahamu, insha Allah taala ingekuwa ni bora sana. Kwa hivyo insha Allah taala, hii ni wito wa wenyeji wa Mombasa, viongozi wa Mombasa, tunaomba kwa hisani yenu insha Allah taala mfanye mikakati. Hapa kuna kuja watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, at least tuhakikishe ya kwamba Uislamu ule umeweza kufahamika, vitabu viko mbalimbali ziweze kufasiriwa kwa lugha mbalimbali. Leo tuko katika jamii mbalimbali, kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, kuna Wameru, kuna Wajaluo. Makaratasi yaandikwe who is Jesus, Yesu ni nani katika Uislamu, inaandikwa kwa lugha ya Kiswahili, Kikuyu, Kijaluo, Kimeru, because hapa tunapata kila aina ya kabila mbalimbali. Yusuf, unaona kanzu yako umeipata. Yesu asema Aliyekuwa na kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Sasa kanzu ya kwako ndio hiyo, na mimi nimekupatia, umefanana na mimi, mashallah, Allahu akbar, tosha kabisa. Alafu ni kama ulikuwa umempima, imemtoshea kabisa. Yusuf, karibu sana, karibu sana katika Uislamu, karibu sana Yusuf, tunakaribisha sana na tuta connect. Uko na simu sio? Chukua namba yako, tuta connect. Ufikishafika pande ile nyingine, tutamueleza ustadhi huyu ndugu yetu amesilimu inshallah taala, na aweze kupata mwongozo. Kadhalika kuna vitabu hapa ambayo itakupatia mwongozo kidogo. Hii ni kitabu ambayo inaitwa Sala, mafundisho yake maana yake hii inakuongoza kwenye kuingia katika ibada ya sala kuanzia mwanzo mpaka mwisho itakueleza. Alafu hii nyingine ni tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiingereza ambayo utakuwa unaisoma pale, kadhalika itakuongoza. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Hawa wote wako hapa, nusu yao nafikiri ni watu ambao wameingia katika Uislamu kutoka katika Ukristo. Nikianzia mimi hapa nimelelewa ndani ya kanisa. Huyu amelelewa ndani ya kanisa, ameingia katika Uislamu. Huyu amezaliwa, huyu kadhalika ameingia katika Uislamu na anafanya kazi kubwa. Huyu ameingia katika Uislamu na anafanya kazi kubwa katika Uislamu. Kwa hivyo usione wewe ni mgeni, pengine katika Uislamu kuna wale ambao wako juu zaidi. Mimi nimeingia bado sijapata hiyo level. Katika Uislamu wewe ni bora zaidi kuliko sisi, kwa sababu wewe sasa umeingia kwa mujibu wa Uislamu, umesamehewa dhambi zako zote, unaanza upya, kwa maana ulikuwa haujui, sasa ndio umejua. Hii ndio msimamo wa dini ya Kiislamu. Sijui kama kuna kitu ya kuongeza Rama.
Naam, shukrani sana na karibu sana ndugu yetu. Mimi kwanza ni kupongeze kwa kufanya maamuzi ya busara kabisa na kujiunga na dini ya Uislamu. Alafu wewe unaonekana ni mtu ambaye uko sharp sana kwa kufikiria. Yaani umechangamkia tenda vizuri sana. Umeamua kuwa Muislamu, umefanya vizuri sana. Allah akuongoze na akuthibitishe imani yako na ufe katika Uislamu. Sasa kama tulivyosema, tuko na ofisi hapa ambayo ni ya muungano wa makundi yote ambayo yanafanya dawa. Na mtazamaji, kama unavyoona hapa, tuko katika ushirikiano ama muungano. Kuna Abbas Online TV, kuna Straight Path Dawah, kuna Sasaka Dawah TV na wengineo. Tuko na ndugu yetu Mutisi hapa vile vile, naye ni mhadhiri, utawapata kwenye mitandao mbalimbali wakifanya kazi ya dini. Na nisisitize maneno ambayo ameyasema Sheikh Ishaq aka Sasaka kwamba hapa katika eneo hili la Mama Ngina ni sehemu ambayo inapokea wageni wengi sana kutoka all over the world, sio Kenya peke yake. Watu wanaposema Mombasa raha, wacha raha pia wapate raha ya kujua Uislamu. Wanapokuja hapa sio kuangalia tu mnalaumu kwamba watu wa bara wanakuja kuvua nguo wanatembea uchi. Hapana, ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kuwepo na kikundi cha dawa ambacho kitakuwa stationed hapa, yani permanently, kiwe kina waambia watu kuhusu Uislamu. Ikiwekwa meza hapa, wakuwe na pamphlet na hata watu wawili wanaelezea dawa. Watu wa Mombasa hawezi kushindwa kuwa maintain hapa, wafanye kazi hiyo, ili watu wanapokuja katika maeneo haya pia wapate faida ya kujua Uislamu. Amesema kama vile ugawaji wa pamphlets, Quran tafsiri kama hizi, kuna vitabu vya swala, kuna watu wako ready kusilimu hata bila maswala mengi. Yakija tu anauliza labda hawa Waislamu nikienda kule kwao watanifukuza, labda hawaeleweki eleweki. Lakini sisi Waislamu dini yetu ni amani, ni dini ya upendo na kuwakaribisha watu katika dini. Kwa hivyo inshallah hiyo ni fikra ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi.
Na kadhalika kama vile umesema, ni bora zaidi kama watakuwa hawana fikra tufanyeje, pia kupitia channel ya Bas TV ya Ramadhan City Path, usha connect na sisi, tusaidiana kifikra, tufanyeje, tuanzie wapi, kwa sababu waweza kuwa hauna idea lakini uwezo uko nao wa kufadhilia jambo.
Na naam.
Hii meza ikiwekwa kwa hii mlango na ile mlango nyingine pale senda katikati, zile bubbles, kama kwa mfano Yesu ni nani, iandikwa lugha ya Kikamba, Wakamba tupo tunaweza kuifasiri vizuri. Wajaluo wako, Jaluo lugha ya Kijaluo, Kimeru wako, because tunapenda kila aina ya kabila ya Kiswahili na Kiingereza. Mtu akija kama pengine aelewi Kiswahili, aelewi Kiingereza, ametoka mashambani kule, wewe ni kabila gani? Mkamba, naambiwa shika hii, nazungumzia Muhammad ni nani katika Uislamu, Yesu ni nani katika Uislamu, kwa lugha yoyote ile, because katika Uislamu tuko na makabila mbalimbali ambayo ni wanaharakati wa dawa ambao wamekuja pamoja na tuko na ofisi hapa. Kwa hivyo insha Allah taala, namba za simu zipo katika mitandao hii tutakaiona. Kwa hivyo tuconnect watu wa Mombasa, viongozi wa Mombasa, mashekhe wa Mombasa, kunatakana dawa katika sehemu hii ya Mama Ngina, na umeona tumeingia kwa muda mfupi, watu wako na kiu ya Uislamu.
Tumesilimisha wangapi mpaka sasa hivi wameingia katika Uislamu? Na ni kwa muda mfupi sana. Je, tukikaa hapa kama one month ni wangapi wataingia katika Uislamu inshallah taala? Kwa hiyo huu ni wito wetu viongozi wa Mombasa, tushirikiane kuhakikisha kwamba dawa Mama Ngina imeingia. Mtu akija hapa akitoka, at least amepata message kidogo kuhusu dini ya Uislamu inshallah.
Naam, shukrani, hilo limeeleweka na tutazidi kusisitiza na kurudia rudia mpaka lizame katika nyoyo za waumini inshallah, kwa sababu waumini kazi yao ni kuwakumbusha. Kwa hivyo rafiki yetu, karibu sana, namba yako tumechukua. Sasa kinachofuata utapewa certificate na uanze masomo. Kama una nafasi ya kusoma uanze masomo. Kama umeajiriwa unafanya biashara zako, tenga muda uingie madrasa. Kuna madrasa za muda ambao unaingia unajifunza labda kwa masaa mawili, unaendelea na shughuli yako. Usitoe excuse kwamba mimi niko very busy. Lazima pia utenge muda kwa ajili ya akhira yako, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Si ni kweli?
Kweli.
Asante sana na karibu sana. Unaweza endelea na shughuli yako na tutafuatiliza swala hilo inshallah.
Kwa mfano akishavuka akielekea pande ile, akienda kwa ule msikiti wa Nuru pale Likoni, ukishafika tu pale hivi nipigie simu, mpatie kiongozi pale, nitaongea naye, atakuelekeza because pale kuna madrasa utaweza kusoma inshallah.
Naam.
Karibu katika Uislamu. Karibu sana.
Asante sana. Hapa tuko na shekhe wa Kikamba na sio vibaya akazungumza kwa lugha ya Kikamba. Tuko na watu wanasikiliza Wakamba kwa dakika moja angalau waeleze Uislamu ni kindu chao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mabad. Nguma na ngethi ni syake syonthe mumbi wa matu na nthi na ula umbite syumbe syonthe mwi asa Allah. Umuthi twamukie nundu wa utonyi wake na atwamucha ni kana tunengane ndeto ii umuthi. Na kindu kila nditona kwasya ni kwithiwa twi kindu kimwe ta atavania ma Ngai, atavania ma ndeto ya Ngai ala mendaa masokoni, metembea masokoni na metembea menengana ndeto ya Ngai. O tondu ithuĩ Akamba undu twasasya Ngai ni umwe, undu Ngai usu ni umwe, lakini ve andu angi mathaithaa mivwanano, lakini lazima withie iliko situ lazima tusitumie nesa. Kwondu Ngai anengie mundu akili ni kana amitumie, ni kana withe no maswanie na mevathukania. Kwondu twanengiwe akili ta andu ta ciumbe ciake, kwondu anyamu twanengwa akili cia anyamu lazima tuvathukanie kindu kii ni kiseo kana kindu kii ni kithuku. Twanengiwe akili isu ni kana tumane uthuku na useo. Kwa andu ma Ngai kunengana ndeto lazima tusisie undu tutona twithe twina program kana twithe twina syindu ila tutona kunengana ndeto isu. O tondu nyeka mukamba vanitwa Abdurashid Mutisia Maithya ni kulikana alikile ndini ya Uislamu naye Mukristo niite kanisani miaka mbingi muno, niite kanisani miaka mingi no Anglican Church of Kenya nio nendete miaka isu yonthe. Na bata ula wivo ni kwithwa kindu kimwe nundu tukie ku Mombasa ni kana tukwatane atavania onthe Anzaluo, Aekuyu, Akamba, Amelu, kabila cionthe ni kana tukwatane ni kana tunengane ndeto. O tondu channel hii ya Ramadhan Kuria Online TV ni mundu ukukuna wia mwingi muno nukunengana ndeto na ni mundu wisikie ni andu onthe kila nthi cionthe. Koguo eka twamba unengana maiki ii vanini kwa mutavania witu vai Ramadhan Kuria. Thank you so much.
Shukran sana Maundo Maseo.
Swali ambayo ningependa kumuuliza brother.
Na hapa naona mpendwa mtazamaji, kuna kaka ambaye amesimama na mwalimu wetu na nataka nimpe kipaza sauti mwalimu wetu Ustadh Isaka aweze kusalimiana naye. Naona mshasalimiana lakini pia sisi tunataka tupate faida.
Ndio.
Msisemezane pembeni, nasi tunataka tupate faida inshallah.
Ndio. Asante. Kwa majina kaka, kama ilivyo nikueleza, mimi naitwa Isaka. Na wewe nani?
Naitwa Abraham.
Abraham. Abraham, kwanza hii ni mambo ya dini, sio siasa. Usiwe na uoga because tunazungumzia imani ambayo tunaiamini. Kwa pamoja eh?
Swali yangu ningependa kuuliza, Waislamu wana taratibu zao katika dini ambaye kidogo Wakristo huchanganyikiwa. Kwa mfano, Muislamu anaruhusiwa kuoa mke zaidi ya moja. Yaani anaweza kuwa na wake wawili, wake watatu, wake wanne. Uislamu unaruhusu. Je, nyinyi kama Wakristo, ni makosa Mkristo kuwa na mke zaidi ya moja katika imani yenu?
Kulingana na sisi, borake tu na uwezo wa kuwahudumia wote kwa pamoja kwa kusawazisha, haina shida, haina tatizo, haina tatizo.
Ndio. Haina shida. Aha. Kwanza naona kama tunaenda vizuri kwa sababu kaka anasema ndio ni Mkristo, lakini kama yeye anasema kama kuna uwezo wa kuwalisha wote wake wake kama ni wawili ni watatu wakakaa vizuri, hao ni kama kuna shida. Na huu ndio Uislamu. Sikia Qur'an kidogo Mungu, yaani Uislamu anasema hivyo hivyo. Qur'an, hebu sikie Mungu anasema namna gani ndani ya Qur'an, aya moja alafu uweze kuelekea. Yaani huu ndio uzuri. Watu wengi kwa haraka tu, haya sawa. Kwa haraka tu. Sura ya 4.
Naam.
Fankiu.
Nisai mathna wa thulatha.
Yaani vile ulivyosema ndio Qur'an inatueleza. Iko hivyo hivyo. Haya.
Na kuwafanyia ni wapi? Tunaanza wapi? Na wapeni mayatima ni ine ngapi? 4:3.
4:3 anza.
Ni 4:3. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Aha.
Basi oeni mnawapenda katika wanawake, maadamu towafanyia insafu, wawili au watatu au wanne tu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Inaendelea kusema basi wanne, tunamalizia. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu.
Asante. Umesikia vile Qur'an imesema eh? Kama unaweza kuwalisha wote pamoja wakaishi vizuri, unaambiwa una ruhusa kuoa. Lakini kama hauwezi, baki na ngapi?
Na moja.
Lakini mimi nashangaa kuna huyu kiongozi wa Roman Catholic anaitwa Father ama Baba Mtakatifu.
Yupi? Yeah.
Ndani ya Roman Catholic kweli pastor, bishop ama bishop anaoa kweli?
Wale sasa sijui, sijajua sababu mimi sijashiriki kule. So mimi nakwambia mimi ni Mkristo tu vile nakwambia, lakini kwa Roman Catholic sijaingia.
Kanisa yako ni gani?
So siwezi kuambia mambo ya kule kama sijui.
Na asante. Na kanisa yako ni gani hasa ambayo unaenda?
Mimi ni Salvation Army. Salvation Army.
Salvation Army, jeshi la wokovu.
So mi wale mi siwajui mambo yao.
Ndio.
Hivyo tu.
Asante, asante, asante.
Siwezi, wajua siwezi nikajibu mambo ya watu wenye hivyo.
Ambao hujasoma kwao. Asante. Kwa hivyo kaka anasema yeye kama Mkristo, katika Ukristo si makosa mtu kuwa na mke zaidi ya moja kama kuna uwezo wa kuwahudumia, na Qur'an ndivyo inavyosema, kama kuna uwezo wa kuwahudumia inaruhusiwa. Naam, hapa kuna makaka pia ambaye, kaka, habari yako?
Salama.
Asante. Mimi naitwa Isaac, na wewe?
Mi naitwa Steven.
Steven, karibu sana. Haya kaka, na wewe ndo nani?
Richard.
Richard. Asante, karibu sana.
Ni Arsenal ama ni nini?
Hiyo ni Arsenal hiyo. Asante. Steven, unatoka sehemu gani ya Kenya?
Naam. Mimi natoka Kilifi South.
Kilifi South. Kilifi South ya kule karibu na Shakahola pande hizo, si ndio eh?
Eh,
Asante, asante. Lakini wamenusurika na maskando ya Shakahola na kuona uko mzima. Tumefurahi sana because tulipata majanga makubwa tukiwa kule kwa TV. Tunaona watu wamezikwa ndani ya makaburi kule, ni hatari sana. Kiongozi mmoja katika viongozi wa dini ambaye si haikupendeza, si kweli eh?
ya ni kweli.
Ni jambo nzito sana, jambo ambaye haikufurahisha Wakenya.
Ya,
Tunataka amani na watu wakae kwa amani na uhuru wao wa kuabudu, si ni kweli?
ni kweli.
Je, kuna swali ungependa kuuliza Waislamu pengine?
Mimi sina kwa sasa.
Ndio.
Eh,
Na upande wa Kilifi County najua kule ni Giriama County, ni Giriama Land, si kweli eh?
ya ni kweli.
Na wewe ni Mgiriama eh?
Mimi ni Mchonyi but si Mgiriama.
Wewe ni Mchonyi, asante. Mchonyi anakaa pale karibu na Kaloleni.
Eh,
Naelewa sana, nimetembea tembea sana pande ile sana.
ya.
Je, kuna swali ungependa kuhusu Uislamu ama ungependa kujiunga na Waislamu? Because kule najua katika family za Wachonyi, Wagiriama ni watu wameingiliana sana. Unakuta katika family baba ni Muislamu, mama ni Mkristo, ama katika kama ndugu kuna ndugu Muislamu, kuna kaka, vitu kama zile. Je, kuna fikra gani kuhusu Uislamu au ungependa kuwajoin Waislamu?
Mimi ni Mkristo tu tayari, nimeamua tu kukuwa ni Mkristo tayari.
Asante.
But kuna sister zangu na ndugu zangu wa kiume, wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo tu hivyo tayari.
Ile najua katika upande wa Kilifi pande ile katika familia ikosekane mtu ambaye ni Muislamu katika family. Je, kwa nini kama wewe ulichukua mwelekeo tofauti na wenzako ukaamua wacha mimi niwe Mkristo? Je, kuna fundisho gani katika Ukristo uliona ukaifuata ukaamua hii ndio dini sawa?
Niliona tu mimi mwenyewe tu tayari, yani imani yangu ilikuwa inaniruhusu, yani ilikuwa inakubalika tayari niende tu Ukristo kulingana na imani yangu.
Na katika Ukristo nasikia Wakristo wanamfuata nani?
Namfuata Mungu.
Kupitia mtume gani?
Pastor.
Yule aliyefundisha Ukristo ni nani kwa mujibu wa Biblia? Yesu namwamini?
Namwamini.
Yesu alikuwa ni nani? Yesu alikuwa wa imani gani yani? Yesu, because Muhammad tunaamini alikuwa ni Muislamu. Wewe ambaye ni mfuate wa Yesu, Yesu alikuwa dini gani?
Sasa alikuwa dini ya Kristo.
Alikuwa dini ya Ukristo. Akiabudu kanisa gani?
Hiyo kanisa sina ufahamu nayo.
Kanisa hauna ufahamu naye, lakini waenda tu. Asante sana. Hebu sikia Yesu anasemaje 11:29 kitabu cha Mathayo
Mathayo 11:29.
29. Naam.
Wacha tunukuu maandiko ya Biblia kwa haraka.
Inasemaje? 29.
11:29 inasema, jitieni nira yangu
Yesu asema, jitieni nira yangu
na mjifunze kwangu.
na mjifunze kwangu.
Wacha nimsomee kabisa. Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na mnyenyekevu wa moyo. Yesu asema tujifunze kwake, right?
Yeah.
Asante. Kama Yesu asema tujifunze kwake, mimi na wewe inafaa kuwa ni wanafunzi wa nani?
Kwa Yesu.
Ina maana Yesu mahali popote atakapokwenda inafaa sisi tuwe nyuma ya?
Nyuma yake.
Si ni kweli eh? Haya, sikia tena Yesu anasemaje? Kitabu cha Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10.
4:10.
Nimeifika mwalimu wangu.
Yaani ni ajabu unakuta Waislamu leo wanaisoma Biblia lakini Wakristo hamtaki kusoma Biblia, Qur'ani. Sisi tunaamini tunaisoma sana sana.
Haya.
Hebu soma sikia. Aha.
Tunanukuu Agano Jipya Mathayo 4:10 inasema hivi.
Aha.
Ehe, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Mafundisho ya Yesu hayo katika Biblia. Yesu asema ukianzia moja, Yesu alikuwa amechukuliwa na shetani kwenda kujaribiwa. Kwa pamoja eh? Alipoenda kujaribiwa akaambiwa mambo mengi tu, lakini Yesu akamwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa umsujudie nani?
Yesu.
Twarudia tena.
Kaka ako mbali sana. Mzee wangu, habari yako? Mimi naitwa Isaka. Na wewe mzee wetu nani?
Kahindi.
Kaindi. Kaindi, asante. Bila shaka huyu ni kutoka Kilifi County.
Ni wa Kilifi tu mimi.
Ni wa Kilifi eh? Asante. Karibu sana mzee wangu. Nafikiri ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu kadhalika unazidi kufika, na kama tulivyosema ni maeneo ambaye ina wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali, lakini kujikita katika dawa ndio kitu ambayo inafaa katika mji huu wa Mombasa. Kwa hivyo inshallah taala, fuatana na sisi taratibu, tutaweza kufika na kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wageni ambaye wanaweza kuingia katika sehemu ya Mombasa inayofahamika kama Mama Ngina. Ukiangalia kama kuelekea, wote hao ni wageni ambao wanakuja na wanafaa ujumbe uweze kufika kwao kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalau kidogo wakitoka watoke na message kidogo ya Uislamu.
Kwa hivyo kwa majina mimi naitwa Abdurashid Mutisia. Ni mhubiri wa Kiislamu, ni mtu anapenda amani. Kwa majina umesema unaitwa nani?
Naitwa Joel Mwazo,
Joel Mwanzo, ni jina nzuri sana. Kwa ufupi wewe ni Mkristo, si ndio?
tena halisi, tena zaidi
Tena halisi ni kitu muhimu sana kwa sababu kitu ambacho napenda nchi yetu imetupa uhuru wa kuabudu, si ndio?
kabisa kabisa,
Na Wakristo na Waislamu ni mandugu, wanaishi pamoja, wanafanya biashara pamoja, na sisi tunawapenda amani si wote, si ndio?
sana kabisa.
Sasa mimi napenda amani na napenda maneno ya Mungu. Ndio maana tumekuja na vitabu vyote, Qur'ani na Biblia, ili tuangalie maneno ya Mungu. Sasa mimi labda Kuna swali lote labda unaweza kaniuliza kuhusu dini ya Uislamu, labda uielewi vitu ambazo pia hatuzielewi, ama kuna jambo pia unaweza kachangia kidogo upande wa dini pia ambalo labda linakukwaza kwaza, usiogope.
Itakuwa ngumu kidogo. Mimi napenda mavazi yenu. Hiyo hiyo. Mambo mengine sitaki kuingilia sana.
Oh. Lakini mi naona wewe unasema ni halisi kabisa na unampenda Bwana Yesu, si ndio?
Tena sana. Zaidi.
Hata mi nampenda Bwana Yesu. Kwa hivyo
Na kama alivyosema anapenda mavazi yetu kama hii ambayo tumevaa leo, tungependa tumwachie pia moja naye ndugu yetu avae, because mavazi anaipenda.
Tumwachie hata zawadi moja kidogo. Anayapenda.
Hebu msikie Yesu anasema.
Hebu tukupe zawadi. Hata Yesu mwenyewe kwa sababu ni mwalimu wetu.
Yesu anasema, hebu shika hapa kidogo.
Mwalimu wetu ni Yesu. Hebu tumsikilize kwa sababu akitupa zawadi.
Kitabu cha Marko, Luka 3:11. Yesu anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Na umesema mavazi yetu nayapenda. Sasa kama mavazi yako hapa
Napenda sana kwa upande wa wanawake.
upande wa kina mama.
Kina upande wa kina mama, okay, upande wa kina
Wakina mama.
Asante.
mama.
Pia katika upande wa kina mama, Uislamu umemfundisha mwanamke kujistiri katika mwili wake. Ndio unaona kama sisi Waislamu, kwa mfano mzee wangu watembea barabarani, ukute kuna mtu anauza ndizi. Ndizi moja imetolewa maganda inauzwa, nyingine iko na maganda yake. Kama mtu mwenye akili, ukitaka kununua ndizi utachukua hii ambayo imetolewa maganda ama iko na maganda?
Kwa kweli unachukua iko na maganda.
Iko na maganda. Sasa hii ya maganda ndio mwanamke wa Kiislamu amejifunika vizuri. Hii ingine itamuita nani?
Okay, najua sasa utasema tuite hii nyingine, isipokuwa kuna swali pia hapo hapo katika mavazi.
Naam.
Yale mavazi ni mazuri, isipokuwa wengi wenu pia mmechanganya hiyo mavazi kwa wanawake, kwa sababu kama zile buibui za wamama wa zamani zilikuwa nzuri zaidi, za saa hii zimekuwa zimepasuliwa huku.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa utakuta yule mwanamke amevaa vibovu huku, alafu ameachilia vifungo hapa.
Ndio.
Kwa hivyo sasa unaona tena imeanza kuleta inakosesha ile ladha tena, ile heshima tena.
Kabisa kabisa. Heshima tena kweli. Ndio kabisa.
Maana towaona bado buibui amevaa, lakini kwanzia hapa ameiachilia na hapa amevaa vituko.
Ndio. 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 Kwa ndio.
Sasa unaona tena kuna tofauti na yule hajavaa buibui na amevaa vituko. Sasa unaona tena kuna kuwa na maswali tena mengine.
Kabisa kabisa kabisa.
Isipokuwa yale mavazi, ile buibui yenyewe halisi ni nzuri, inastiri uchi na kaa vizuri.
Ndio.
Mimi hufundisha sana hiyo.
Ndio. Ndio.
Na that's why masheki wengi, wastadi wengi ni marafiki zangu. Niko na namba zao, tunawasiliana, tunakaga na vipindi tunavizungumza.
Ndio. Asante.
Tuko na mmoja pia ni anatoka India, tuko naye pale Likoni.
Ndio.
Tunazungumzaga naye sana kirefu kindani.
Ndio.
Lakini baadhi yao wengi wameharibu.
Wameharibu ile taratibu.
Hawa wasichana kwanza wameharibu.
Ndio. Asante.
Gen Z wameharibu.
Jinsi.
Wameharibu.
Asante. Kwa hivyo ni kizazi kipya hiki, na ndio maana tunajaribu kutembea sehemu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kuweza kurekebisha jambo kama hili, kwa sababu kwa kweli dini imekamilika na Uislamu umekamilika, lakini binadamu pia hajakamilika, because aliyekamilika ni Muumba peke yake.
Hatujakamilika,
Ehe. Kwa hivyo hii kasoro ndogo ndogo ambayo inapatikana pia tunajaribu namna ya kuweza kurekebisha na kuwarudisha, sababu najua mtandao ama mitandao ya kijamii imechangia pakubwa kuharibu watoto wetu kupitia TikTok, Facebook na Instagram. Wanapoona wale wenzetu wamevaa vile, nao wanataka kujifanisha na wao. Kwa hivyo ni opportunity kama viongozi wa kidini tunachukua nafasi kama hiyo, kama ulivyosema wewe ni Mkristo lakini unafundisha jambo kama hilo, na sisi kama Waislamu tunafundisha kama jambo kama hilo. Tunahimiza jamii zetu kutoka watoto wetu, familia zetu, dada zetu wajaribu kujistiri mavazi ambayo ni ya adabu, yenye heshima, kwa sababu mwanamke ni chombo na mwili wake mwanamke ni uchi.
wote.
Wote ni uchi kila sehemu. Kwa hivyo kufunikwa ndio heshima ya mwanamke inshallah taala. Kwa hivyo tunakupongeza sana kwa sababu pia wewe unatuunga mkono katika hilo.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asanteni.
Asante.
Nimeshukuru sana.
Ndio.
Tutakuwa na namba zetu, tutawasiliana tu zaidi na zaidi, labda tutachangia mengine na labda tutakuwa na muda mzuri pia tuzungumze kwa undani zaidi.
Aha. Ndio kabisa.
Hii sababu ni mara ya kwanza, wacha ni introduction, mara pili tutazungumza vizuri.
Na kanisa yako pengine ni gani? Kanisa yako ni gani?
Naam.
Kanisa yako.
Kanisa ni gospel.
Gospel. Je, katika kanisa pengine wewe ni mhubiri ama una nafasi gani ndani ya kanisa?
Nafundisha neno. Alafu mimi ni mwimbaji, napenda uimbaji sana. Nyimbo za kuabudu.
Ala, asante.
Na napenda kufundisha pia neno.
Asante. Asante.
Hasa hii mafundisho hii, mavazi, mambo, yani mambo ya kawaida.
Ndio.
Huo ndio kazi yangu ya ualimu.
Asante.
Ndio.
Na mimi pengine nikupatie story yangu kidogo. Kabla kusilimu nilikuwa kiongozi wa kanisa ya New Apostolic Church Kama ulivyosema, nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa kwaya. Nilikuwa mwimbaji, nilikuwa sauti zote naweza kuimiliki. Sasa kidogo nimezeeka zeeka, lakini sauti bado ipo. Nilikuwa naweza kupiga soprano vizuri sana, alto naipiga vizuri sana, tena naipiga vizuri sana, na bass naipiga, na hizi zote zinahitajika katika choir system, si ni kweli eh? Kwa hivyo nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa kwaya, lakini baadaye nikaona hapana, Yesu hii mafundisho ya kuimbaimba hakufundisha, Musa hakufundisha, ndio maana kidogo
Naomba she naona mmekutana watu wawili ambao mko na talanta moja.
ndio ndio
Hebu toa base kidogo maana tusikie kama bado upo ama vipi.
ndio Mundu mukamu wa unthenewe komano, haleluya.
Hapo ndo base sasa.
Hiyo ndio base sasa.
Twende tena.
Akwatie Yesu mwi wake waniva.
Mimi nataka soprano sasa.
Soprano ilipotea kidogo mzee, umeingia. Mzee umeingia, lakini ulikuwa hapo inshallah taala. Sasa mzee wangu kazi ya nao.
Sasa kidogo na sisi tupate upande huu mwingine pia, wape faida kulingana na labda uimbaji wako, tusikie ujumbe kidogo kutoka kwako.
Sawa, na naona kuna tofauti kidogo. Yeye alikuwa mwanakwaya, mimi si mwanakwaya, mimi ni mwimbaji wa praise and worship.
Hiyo nayo lazima sasa uwe umezama kabisa.
Sasa tunaweza kuzama hapa.
Ikaanza akizama, we hiyo ni hatari sana.
Ile ni hatari ile. Ile lazima ingie katika maombi taratibu taratibu.
Sasa ni uingia kwenye maombi, unapandisha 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 mpaka
Sasa huyu naona alikuwa katika upande wa kwaya. Sasa kwaya mpaka mpange sauti, ujue sauti yako hivi na hivi, unaona eh? Lakini sasa mimi napenda ku lead alafu hao wengine wanaitikia, maana ni worship. Yes, si
Lakini hata moja tu, sio lazima eti uwe umezama sana, hapana, sio lazima. Kuna zile ambazo, kuna nyimbo za kusifu ndio ambazo sio lazima uwe umeingia kwenye maombi kwanza. Tupe kamoja tu.
Kamoja.
Yesu, Yesu, naomba utukumbuke
Yeah? Uni talalan tan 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 tan.
unapowazuru wengine.
Zuru.
Utuku. Oh Baba, katika jina la Bwana Yesu na kuabudu katika siku ya leo.
Ribashente
Inaanzianga hapo sasa. Inaanzianga hapo sasa.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Mungu, ni wewe kiongozi wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe. Yaani kiongozi wako ni Yesu. Na anatakiwa kiongozi,
Maana Mungu alimtuma Yesu kwa sasa hivi yeye awe kiongozi. Unajua Yesu alikuja kupatanisha mwanadamu na Mungu baada ya kuasi ule wakati wa Adamu na Hawa.
bimaana yani Yesu anatakiwa atuongoze, atuelekeze kwa Mwenyezi Mungu.
Anasema wazi katika kitabu cha Yohana ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kama yeye ndio kweli, njia na uzima, basi nikaona vizuri nimfuate, maana yeye ni ukweli na kunifikisha uzimani. Maana tuliasi na tunaasi, lakini Mungu ni wa rehema, anaturehemu.
Asante, mimi nashukuru kwa maneno hayo, ndio maana nilitaka utupatie faida kidogo.
Ndio.
Nimejifunza kwamba Yesu ni kiongozi na kiongozi anatakiwa afuatwe. Si ni kweli?
Yeah, correct. Correct. Na awe mfano bora.
Akisema awe mfano bora. Hasa msomaji wangu sijui ameenda wapi. Naomba Sheikh Sasaka, hebu tumwangalie Yesu kwa ufupi kabisa.
Ndio.
Kwa ufupi kabisa 26:39 kitabu unaweza anza 4:10 Mathayo, alafu tusome 26:39 tuone kiongozi Yesu anatufundisha nini.
36
4:10 kwanza Mathayo.
4:10 Mathayo. Haya, 4:10.
4:10 alafu tutahama baadaye.
4:10 Mathayo nishafika hapa.
Nimempenda sana. Wewe ni mwalimu?
Mzuri sana wa Biblia. Napenda.
Aha, ndo sehemu yake hii sasa.
Haya, inasema 4:10 Mathayo, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, tayari imeandikwa kwamba Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye
Peke yake.
peke yake. Nini maana ya kusujudu?
Sijui katika mtaweza kuwa na mtazamo tofauti, lakini kusujudu unajua ni kumwabudu.
Haya, wacha tuulize maandiko. Hebu 26 sasa 39, ama kwanza tuangalie Nyakati wa Pili 7:3 tuone nini maana ya kusujudu hasa. Na Sheikh Abbas, Sheikh Abbas hata 34:8 kutoka tuone Nabii Musa alifanya nini.
Ama Kutoka 34:8.
Sheikh Abbas, wewe ndio utatuonyesha kwa mfano upande huo vile unavyoelewa andiko, alafu naye pia amesema ni kuabudu. Kwa hivyo ukimwambia sujudu tutaona anasujudu vipi.
34:8 Kutoka
Mfano ulio hai. Ngoja nirudi nyuma kidogo ndio uje hapa utuonyeshe kwa mfano.
inasema Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu, akasema, ikiwa sasa nimempata. Narudia tena, anarudia tena. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Eti Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake. Hii rukuu hiyo. Akainamisha kichwa chake akasujudu hata nchi, akasujudu.
Hata nchi akasujudu.
Nchi ni wapi?
Chini
Akafanya nini?
akasujudu.
Hichi ndicho kitendo kinaitwa sujudu katika Kiarabu. Kiswahili kikakopa neno. Kwa hivyo kusujudu ni kitendo ambacho ni kuweka uso wako chini unaomba. 26:39. Je, Yesu naye alisujudu? Wacha tuangalie kiongozi sasa. Kiongozi alifanya ibada hii au la?
Kitabu cha Mathayo
26 39.
26:39 inasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Huyu ni Yesu kiongozi, sio? Akaendelea mbele kidogo akafanya nini?
Akaomba.
Akaendelea mbele kidogo akafanya nini? Hebu rudia tena.
Akaendelea mbele kidogo, and he went a little further, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli
And fell on his face to the ground.
to the ground and prayed, akaomba.
Akafanya nini?
Akaenda kifulifuli
Kifulifuli manake mpaka wapi?
chini
Akafanya nini?
akaomba.
Sasa mwalimu wangu, ukimfuata kiongozi, kiongozi ukijifunza kwake, natakiwa uende wapi?
Katika kuomba ama katika kufanya nini? Unajua sasa
Katika kusali ama kuomba, kama vile kiongozi hapa alivyofanya. Na wewe kama wewe unajifunza kwake, na wewe unamfuata kiongozi, unatakiwa ufanye nini?
nimfuate, ila pia kuna sehemu nyingi ameomba bila kusujudu. Kwa hivyo naweza kuomba pia bila kusujudu.
Ni kweli, ni kweli. Hata Waislamu tunaomba dua, na kabla tujamaliza hapa pia tutaomba dua pamoja tukiwa tumesimama hivi hivi. Lakini katika kusali, Yesu anasema umsujudie nani?
Yesu anamwambia shetani, msujudie Bwana Mungu wako.
Kwa sababu imeandikwa,
Imeandikwa. Sasa unajua hapo ni shetani na Yesu.
lakini maandiko yalikuwa yameandikwa kabla, sawa?
Wajua sasa haizi sema kwamba ni sujudu, imeandikwa unisujudu mimi.
Pale shetani aliambia Yesu, nitakupatia milki yote ya dunia, lakini we Yesu ukianguka nifanyeje?
Ukinisujudu.
Lakini Yesu akamwambia, imeandikwa, anayefaa kusujudiwa ni nani?
Kinisujudia, eh?
Ni Mungu.
Kwa hivyo ina maana mimi na wewe inafaa tumsujudie nani?
Mungu
Je, wewe unasujudu?
kusujudu, nimekwambia kitu kimoja, si lazima tusujudu. Nafikiri hilo nimerudia kwamba si kila mahali Yesu alisujudu.
Aya, pengine tuangalie Biblia.
Nafikiri nimekutolea mfano vizuri sana.
Sawa. Lakini kuna wakati alifanya nini?
Kuna wakati alisujudu.
Kwa hivyo wewe kuna wakati unafanya nini?
Sijafanya.
Kwa hivyo wewe hufanyi kabisa.
Mimi hupiga magoti. Magoti hupiga. Na kuomba. Kama vile ashaipiga magoti akaomba. Kwa hivyo hiyo ndo nachukua.
Lakini ile Yesu ambaye alipeleka uso chini, wewe bado hujafikia hapo.
Wajua si kila kitu naweza muigiza ukafanikiwa. Nafikiri hata wewe huwezi fanya mambo yote ya Mtume Muhammad.
Tunajitahidi kufanya yote.
Hata sisi twajitahidi lakini bado hujatimiza vile sijatimiza.
Sasa kinachokuzuia wewe sasa kufikisha uso chini ni nini?
Ni kwa sababu bado nasikia nimetosheka katika jinsi ninavyoomba, katika kusimama, kuketi, bado nasikia niko sawa.
Kwa ibada yao ni ya kutosheka.
Kwa hivyo nyinyi mmeridhika bila kufuata maandiko ya Yesu.
Okay. Maandiko ni ya Mungu hata si ya Yesu.
Na unajua hapa ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa eh? Ningelitamani, wajua sijataka kuchambua maandiko kwa sasa hivi. Naomba muda wenu munipatie muda mzuri tuje tukae tuzungumze tu, tushauriane vizuri. Tuchambue Biblia, tuchambue Quran. Kama hivyo unaweza fungua Qurani 1971.
Lakini tungemaliza moja kwanza.
Moja tu hiyo kidogo nisomee hiyo kidogo.
Asomewe tu, asomewe.
Alafu tutakuja vifungu vingine tofauti.
Hebu sema hilo andiko tena, sema link. Usomewe wapi?
1971.
Sasa Mariam.
Ah, 1971.
Kuna vifungu huwa vinanitatiza hapa.
Sasa Mariam.
That's why nitataka kuja kuuliza. Kuna maswali mengi yako hapa. Na hata nikikuuliza labda pia yatakupatia. Nimekaa na masheki pia nimeuliza pia wamesema tukifika hapa pia kidogo inabidi tuende kuuliza huko mbele mbele. Ninakaa na wao, niko na namba zao za simu nyingi.
Sasa hapa ndo umefika mbele.
Sasa nataka tupange siku, munipe namba tupange siku.
Huko mbele ndio hapa.
Tuichambue vizuri kwa amani tu vizuri. Yaani vile mnaniongelesha kwa amani nasikia vizuri.
Mimi nimefurahi pia
Hata mimi nimefurahi sana. Huwa napenda kitu kama unajua kama watu wanaongeleshana kwa amani, kwa furaha, si ndio kila mtu atajifunza vizuri.
kabisa. Umesema vizuri. 19.
71.
Kwani hii haina 19?
17 inakuja 20.
Sasa sababu nataka tukae chini tuongee naye muda wetu mfupi.
Sasa Mariam.
Hebu muelekeza pale utakuwa kesho, kuanzia kesho.
Naomba.
Haya, hebu turudi tuone.
Pate nafasi aje. Kesho na muhadhara uje.
Kweli?
Kubwa.
Kama imeruka eh?
1971 Suratul Maryam.
Kuna sura mbili, kuna sura mbili zimerukwa.
Hii 17.
Naona. Hii 17 inakuja 20.
Hii ni 20 Twaha.
Ah, basi kuna nini?
Kama hii chapa ina makosa.
Hii ingine iko hapa.
Hebu leta kura nyingine
Nilirudisha pale sasa.
Tatu Mariam hapa hamna.
Nimerudisha pale.
kwa gari.
Iache tutaichambua tu vizuri polepole kwa sababu ya muda.
Ah, tutaisoma hapa kwa simu, tutasoma ya simu.
Simu ipo
Kuna maswali ningelipata hayo majibu, ningelisikia vizuri tu sana.
Ndio.
Basi kesho na mkutano wewe tunakaribisha.
Wapi hapa?
Hapo Mahadi Kisauni.
Kisauni.
Na pale Mahadi tu kabla ya kufika msikiti Amani au Barseba. Nyuma kidogo Hii madrasa iko hapo nyuma yake kuna uwanja mkubwa, takuwa pale wazi.
Napaona.
Kuanzia saa
Kina tamani mkuja hapa kwa upepo vizuri, tuongee vizuri.
pia hapo tutapanga.
Ah, sasa fungua tu ekelea usome hii.
Haya.
Njoo hapa.
Ngapi?
Hii 71.
71.
Hakuna miongoni mwenu isipokuwa ataifikia.
Inasema wala hapana yoyote katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo Jahannam.
Hiyo jahannam.
Ni wajibu wa Mola wako ushahukumiwa. Naam.
Endelea.
Kisha tutawaokoa wale waliomcha Mungu na tutawaacha madhalimu umo wamepiga magoti.
Endelea. Haijaisha. Kuna mahali nilikuwa nataka nipate hapo.
Tuko na 73 sasa.
Endelea.
Hapo 71 najua ni point yake kwa hapo.
Turudie tena kwenye 71.
Sawa, ama wacha tu kwa sababu ya muda wenu na muda wangu.
Rudia 71.
Haya, wala hapana yoyote katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo Jahannam. Ni hukumu ya Mola wako ishahukumiwa. Kisha tutawaokoa wale ambao waliomcha Mungu, kwa kumtii na kujiepusha na kumuasi. Tumche, tuwaache madhalimu wamepiga magoti umo.
Kwa kweli naomba muda. Niko na mambo sita tu peke yake. Hayo nikijibiwa basi nasikia kuridhika. Vizuri tu sana.
Haya, huyu bwana ulisema bwana Kahindi Joel au Mwazo.
Naomba muda tuje. Joel. Joel Mwazo.
Kahindi ni mwingine.
Kaindi nafikiri ni mwingine, si mimi natoka Taveta boda.
Oh, kuna mwingine nilisikia Kahindi. Taveta, nimeshafika huko, ukivuka hapo naenda mpaka Moshi, Arusha. Asante sana. Kwa hivyo bwana Yoeli amesema apewe muda na ni vizuri Sheikh Abbas uchukue namba yake ya simu ili tumtembelee ama tupangane, alafu tutakutana inshallah.
Tukiwa na muda ili nijipange vizuri. Yes. Tutamtembelea pia tukae chini. Itakuwa vizuri.
Kwa hivyo nafikiri sijui kama una la kusema bwana Abbas.
Funga tu.
Asante sana. Nafikiri kufikia hapa, mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah Channel na vile vile Abbas Online TV, hatuna la ziada. Tuko Mama Ngina hapa na pana wageni wengi, pana watu wengi wenyeji na wafanyabiashara vile vile. Kuna wengine hapa naona wanafanya decoration za watoto.
Karibuni sana, mnakaribishwa Mombasa. Kenya ni amani tupu, na Mwenyezi Mungu aendelee kutupatia hiyo amani. Tuendelee kufanya biashara bila bugdha wala shida ya aina yoyote. Kwa hivyo kutoka kwetu sisi hatuna la ziada, tunakutakia kheri na fanaka katika shughuli zako. Mwenyezi Mungu akulinde mpendwa mtazamaji. Wabillahi tawfiki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na usisahau kulike, comment na vile vile kushare. Asante sana. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Straight Path Dawah Channel na vile vile Abbas Online TV. Hapa tuko kwenye muungano, bado tuko katika county 001 Mombasa, na tuko katika harakati za dawa, kusemezana na wasiokuwa Waislamu, kubadilishana mawazo na vile vile kujikumbusha maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo, Muislamu. Na wewe?
Naitwa Brian.
Huyu anaitwa Brian. Brian, wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristo.
Brian ni Mkristo. Na Brian naona kama anataka kujua kuhusu Uislamu. Una swali ama ungependa kuwa Muislamu?
Sina swali, nilikuwa nataka tu kusilimu kwa sababu venye naona dini ya Kiislamu hao sio wana take time yao kuomba, unajua gedha fulani, time fulani wanaomba na ni kila saa.
Asante sana. Ndugu yetu huyu, ndugu katika Adam, naona amefanya maamuzi yeye mwenyewe, anasema anataka kuwa Muislamu, na sababu ya msingi ambayo ameitoa ni kwamba Waislamu they take their time to worship. They have their time to worship. Na vile vile wana value, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hivyo bila kupoteza muda, unataka kuwa Muislamu.
So in short me I prefer, nilikuwa nimeprefer kwa sababu kukaa Muislamu wenyewe ni wase yani wanadhamini hiyo nini yao sana na wako na yani na imani yao tu sana. Kwa sababu hata akienda huko msikiti msana anatoa viatu ndio aingie, at least iko somehow yani. Alafu wewe sijui saa 10, saa 7 bado wanaomba. So unaona ni wase wako fiti tu yani kuna hivyo tu yani sijui ni aje.
Asante sana. Naona rafiki yetu anaongea kwa lugha inaitwa Sheng, yani Kijenzi. Yani Waislamu ni wasee ambao wako fiti, yani mambo yao yako poa kabisa, au vipi?
Ni hivyo tu hivyo yani.
Ni hivyo tu. Na Muislamu kama akinyuria hakuna kuwekwa sana, anapelekwa nduki.
Instead ya kuwekwa kwa fridge mazee, unawekwa kwa fridge sijui mpaka siku gani.
Yani Muislamu akifa, yani hakuna kuwekwa kwenye friji, anazikwa haraka haraka. Ndio maana yake, yani msee akidedi ama msee akinyuria
Asha story yake imededi hivyo ni hiyo daima ifike hata saa 10. Yani ni kitu kingine yani iko tu yani kia wase tu wako fiti tu hivyo tu hivyo. Ndio tu mimi kwanza hata si kusilimu tu kutamani kuwa Muislamu hivyo automatically. Na ni sana swali sijui ni saa 10 asubuhi, sijui ni saa ngapi tena, karibu sijui ni mara 4 kwa siku. Yani Mkristo sijui lazima Saturday, sijui nini Sunday, ni siku nyingine fulani.
mara tano ama Sunday. Tena sio kuomba, ni kuimba. Kuna tofauti ya kuomba na kuimba. Wao wanaimba sana. Sasa naomba ufanye kidole cha shahada namna hii. Fanya hivi.
Yaani kwa sheria Mungu ni moja.
Inua kidole cha shahada hivi. Nyanyua kidole hivi.
Hivyo.
Nyanyua juu. Sasa alafu utarudia maneno ambayo nitakutamkisha. Sema ashhadu, ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa shahadu anna Muhammadan rasulullahi.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakili kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba, sema hapana mola mwingine
Sema tu hivyo
hapana mola mwingine apasaye
mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Hapo nimekubali, hapo safi. Hapo ulikuwa umenichanganya man, ulikuwa umenichanganya.
Huyu ako sharp vizuri sana. Yaani kashangaa hawa Waislamu wanataka kuniambia hakuna Mungu. Yaani maana yake Hakuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi.
Yaani umekana masanamu, umekana miungu.
Mungu wa mbingu hiyo ni
Unakana miungu yote, unakana miungu.
Kana miungu yote.
hiyo
Yaani ni ile hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndio Biblia inasema hivyo. Sawa?
hapo nimekubali.
Shahada haijaisha. Sema wa ashhadu
Washahadu anna Muhammad Rasul lahi.
anna Muhammada Rasulu Lahi. Nakiri kwa moyo
Nakili kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo pati ya pili hiyo. Ukishakanusha miungu yote ukamkubali Mwenyezi Mungu mmoja, pati ya pili nayo unamkubali Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umenielewa?
Yeye si Mungu, yeye ni mtume.
Yeye ni mtume.
Nimekubali
Mashallah.
Yesu nakubali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hiyo, hata nakubali hiyo ni automatic.
Prophet, yes.
Yeah.
Kwa hivyo shida ilikuwa hapa kumkubali Muhammad.
Muhammad sasa, Muhammad hapo unajua kwa dini nimesomea sijaielewa msee ni nani.
Sasa ndo utamjua huyu msee ni nani. Unaona sasa utafundishwa polepole, lakini yeye ni mtume kama vile Yesu, Musa na wengineo. Na huyo msee unasema ukiradanisha vizuri utajua kwamba hafai kuabudiwa, yeye ni mtume tu, amekuja kuleta ujumbe wa huyu Mwenyezi Mungu mmoja. Tumeelewana?
Umeelewa hapo?
Uko rada?
Niko rada feti.
Ungependa kuitwa jina gani?
Sasa maybe mnipe selection ni
Mr. Selector, hebu mpe selection hapa ya majina.
Ibrahimu, Musa.
Ngoja nimpe share kidogo Mike.
Majina mengi mazuri na labda unaweza kuwa vile ulikuwa
na maybe sasa yangu itabadilika alafu
Unaweza ukaongeza.
yako ya nyumbani unaweza badilisha ama ikabaki. Si ya nyumbani ulikuwa unaitwa nani?
naitwa Brian Mose Mokaya.
Mose Mokai itabaki. Mokai iko sawa. Sawa, lakini Brian ndo tunatoa. Sawa? Kuna majina mazuri, kuna jina kama Musa, kuna jina kama vile Ibrahim. Kama ulikuwa unaitwa Mose, mbona usiite Musa Mokaya?
Musa.
Musa Mose.
Kama ndio mtume.
Musa Mose ama Musa Mokaya iko sawa.
Na ID yangu itabaki, na ID yangu itakuwaje?
Haibadiliki ukitaka, kama utaki pia ni sawa.
Ukitaka
Si sasa mimi nishakuwa mimi nimekubali kuingia kwa Islam.
Very good.
Pia ukitaka kubadilisha pia sawa.
Sasa hiyo ukitaka kuchange iko process kidogo. Kuna certificate utapewa, utaenda kwa koti, kuna kitu inaitwa affidavit utapewa, alafu utaruhusiwa kubadilisha jina. Sasa utakuwa unaitwa Musa Mokaya.
Change the name.
Sawa?
Mimi wacha niitwe Isa Mose.
Isa, eh?
Isa Yesu.
Mashallah.
Mashallah, takbir.
Basi jina lako itakuwa Isa.
Allahu Akbar. Amekubali Yesu.
Sasa nataka uvae kama Isa sasa hivi. Acha avae kama Isa.
Haya.
Kitu muhimu ni uende usome.
Kitu
Unaishi wapi kwanza?
Hapa Likoni.
Likoni, eh? Pale unaishi kuna msikiti karibu labda?
Ilikuwa ni sehemu gani?
Likoni hapa hapo ukienda si Shell hii side hapa hivi.
Sheli huko upande wa Sheli.
Unajua msikiti wa Nuru pale katikati hivi?
Huyo boy mimi wenyewe nilikuja late, lakini boy tunakaa naye tunaendesha na magari naye ndiye ako hapo hivyo.
Okay.
Okay. Sasa kitu tutafanya, wewe ndio tukaduna msikiti uko karibu.
Chukua na uko na phone?
Menje niko nayo.
Uko naye?
Lakini si msikiti ndio ile yenye penye nafanya kazi huko.
Chukua namba.
Hapo karibu.
Hapa.
Hata karibu karibu tumeshikanisha na hii ustadi
Basi pale ni sawa.
Pale unaenda kusema umesilimu.
pale
Tutaenda pale tutamwambia ni tutamueleza sisi wenyewe.
Exactly. Sio yenyewe unaenda kuintroduce hapo ili upate masomo. Ya pili labda acha nikupatie kanzu, sawa eh? Hii zawadi yako. Uvae kama Isa. Mwenyewe amechagua jina Isa, nimemchagulia kwa sababu mimi nataka kuitwa Isa. Sasa
zawadi.
ehe, kwanza hii. Umeona eh?
Sawa kabisa sasa.
Valisha kabisa.
Ehe.
Vaa hiyo sasa.
Umeona sasa mambo hayo.
Na tunaenda msikitini sasa hivi.
Ya size hizi.
Nenda msikitini saa hizi,
Hamna noma.
document everything.
Yeah.
Masha.
Ala. Boss kuelewi huyu jamaa.
Lakini na ID yangu sasa hivyo, si ID yangu basi ni aje ID yangu.
ID usijali hiyo, pole pole. Utapewa tu process kwa. Hata imekutosha kama yako kabisa. Mashaallah.
Kumbe mwalimu wetu anajua, ni kama alikuwa anajua size yenu, mashallah.
Mashaallah. Kabisa kabisa kabisa.
Sasa amebadilika, mashallah.
Nashabali sasa unakaisa.
Mashallah.
Hii utasoma nayo.
Akai sasa.
Umeona hiyo?
Sasa hii ni zawadi yako hiyo.
Ehe. Hiyo unasoma. Iko wapi ile ingine?
Glorious Quran.
Glorious Quran, exactly.
Hapa kuna kitabu cha swala.
Kitabu cha swala, utafundishwa namna ya kuswali.
Kuna kitabu cha swala hicho. Umeona eh?
Sala na mafundisho yake. Naona ni msikitini, ukiingia msikitini Tunaenda kufanya ibada ya swala kama vile sasa tunaenda huko na tunaenda na wewe, ndio utaona ndani kuna picha
Ehe, kabisa. Kwa hiyo nafikiri ni furaha kabisa kwamba tumekuja hapa leo Likoni hapa feri, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta nuru yake na watatu wamekubali leo kuingia katika dini. Kwa hiyo ni furaha kubwa kabisa, na dawa lazima iendelee na lazima tutilie nguvu ili kwamba watu wapate kuingia katika dini.
kitabu.
Watu wengi kama ndugu yetu hapo, unaona rafiki yetu pale alikuwa anapita mwenyewe, amesikiliza kidogo akakubali kuingia katika dini, na kuna wengi kama hao ambao unatoka Kisii, new area gani?
Haya, anatoka sehemu za Kisii.
Area ya hapo Nyamataro.
Unaweza ongea vizuri?
Nyamataro.
Hebu ongea maneno moja
Nyamataro. Maneno mawili matatu ya Kisii tu
Ya
mawili matatu.
kwa mfano.
Kisii.
Salamu.
Salamu abantu baminto bagusimu mbuya more.
Salamu. Hebu mjibu. Mjibu. Tuko kila kabila hapa. Ushaona? Huyu anatoka Ukambani, huyu anatoka Nyeri, ule Ukambani, mimi Nakuru, huyu Busia, ule Kisii, wewe Kisii.
Ni Mukamba. Za Busia Mluya.
Tushaelewana vizuri rafiki yangu? Kwa hiyo usio na wasiwasi ukasema labda nimeingia pale mgeni, hapana. Hapa ni pahali ya kila mtu. Kwa hiyo inshallah nafikiri tunafungia hapo, nimpatie Ramakuri afunge rasmi inshallah.
Naam, tushamaliza kazi. Nimesikia amesalimia amangana taiyo, yaani wasema
Hakuna mambo. Hakuna mambo.
hakuna risto, hakuna maneno, yani kuna mambo vono
Mbuyande bono inche na omoislamu bono.
musigiti to tukugenda
Bono noo tokorochi noo togochi.
ngaitoko chibono iga
Bono tokoenda omosikiti.
tukugenda musikiti. Kwa hivyo hapo hiyo inaitwa Wairire FM. Kwa hivyo tunaelekea msikitini inshallah.